Sasa nianze na hoja zilizotolewa na nyingine tutazijibu kwa maandishi. Nataka niwaambie, Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Narudia tena, Zambia haijafunga mpaka na Tanzania. Na haya siyo maneno yangu. Ninayo barua kutoka kwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Zambia, rafiki yangu mkubwa sana Joseph Malanji, ambaye Mungu amemjalia kujua lugha nyingi, na hapa Tanzania anazungumza Kinyakyusa, anazungumza Kinyiha, anazungumza Kinyamwanga, na jana na leo tumezungumza kwa Kiswahili, na nimemuomba nisome barua yake, jambo ambalo si la kawaida. Ameniandikia barua ambayo imefika leo baada ya mazungumzo ya siku mbili, na ananiambia, "Your Excellency and dear brother, I have the honor to refer to the excellent bilateral relations between our two countries and recall the strong historical and cultural ties that bind our two nations and persons. It is with regret that I wish to inform you that the government of the Republic of Zambia decided to temporarily impose restrictions on border movement of goods and services across the Nakonde-Tunduma border for an initial period of 5 days. 5 days. I must point out at the outset that this decision was arrived on at in haste due to the unusually high number of COVID-19 cases that were recorded at the border town. The imposition of restrictions is inter alia intended to facilitate for mass screening, contact tracing, and to ensure that various interventions measures are implemented to avoid further spread of the virus from Nakonde to other parts of Zambia. Honorable Minister, Zambia remains committed to implementing the SADC guidelines on the harmonization and the facilitation of cross-border transport operation across the region during the COVID-19 pandemic and the specific provisions for the observance of national regulations and bilateral arrangements. It is for this reason that the government of the Republic of Zambia is desirous to engage with the government of the Republic of Tanzania at all levels in a joint effort towards mitigation against the further spread of the pandemic. To this effect, the multilateral sectoral technical team from Zambia is ready to meet your team at the earliest possible time convenient to yourself to harmonize and implement joint efforts. This is the message from my colleague, the Foreign Minister of Zambia. And I would want to acknowledge this letter and thank him for assisting me to show this parliament and the world that this is the position of Zambia and this is the letter from Zambia of which all of us can know. Kwa hiyo hii ndio barua kutoka Zambia. Imeeleza wazi kabisa Zambia haijafunga mpaka, ilichukua hatua kwa siku 5 kusimamisha ile hali ili kukabiliana na hali, na wamerudia kutueleza kwamba kamati ya pamoja ya Tanzania na Zambia zitakutana ili sasa kuweka mambo sawa, huduma zirejee. Nitaka hilo niliseme, na ndio maana nimesema si kawaida kusoma barua hizi, lakini nimemuomba mwenzangu nisome ili wale wasiotutakia mema waelewe. Na mimi niseme kwa Kiingereza, during this time we'll have to learn to suffer many fools.